Bahati mbaya nafikiri tunapoipiga picha ni typing error. Hiyo ni mwaka hapo ni 2021.
Iko na
Yeah, kwa hiyo nafikiri jinsi mtakavyo nani hapo mnaweza mkaielezea.
Na kikawaida huwa tuna utaratibu wa kutoa hizi shopping coupon voucher. Hatujaanza kutoa tu kwa Mwakinyo, lakini pale ambapo uwezo wetu huwa unafikia huwa tunatoa kwa wengi, wasanii, wachezaji, na leo tunatoa kwa Mwakinyo. Hii voucher ni hii hapa. Labda
Dola 10,000.
yeah, ambayo ni milioni 23,500,000.
Ndio 10,000, milioni 23.
Basi nadhani mkabidhi Mwakinyo. Sasa
Nafikiri imetosha sana wakati wa.
Kwa jina naitwa Fred Vunjabei, CEO Vunjabei au mtendaji mkuu wa kampuni ya Vunjabei, kampuni ya fashion, kampuni bora kabisa Tanzania. Tumewapotezea muda, mmekaa muda mrefu tulikuwa tunamsubiri Mwakinyo hapa kidogo, kulikuwa kuna mafoleni, lakini naongea kwa ufupi tu kwa kile ambacho mimi nimewiwa pamoja na wenzangu nao wakilisha kampuni yetu ya Vunjabei kuhusu champion hapa, bingwa Mwakinyo alichokifanya juzi. Kwa kweli tumefurahishwa wengi sana. Na nilikuwa nimeahidi, lakini sikuahidi mbele ya waandishi wa habari. Niliahidi Mwakinyo anajua pamoja na management yake kwamba endapo atashinda tutampa zawadi ya shopping coupon voucher ya dola 10,000 ya milioni 23,500,000 ambayo atashop itakuwa valid kwa muda wa mwaka mmoja yeye atapokuwa anataka. Kwa nini tulifanya hivi? Tumefanya hivi kwa sababu tuna Vunjabei siku zote tumekuwa tukisupport vijana hasa wenye vipaji, kwamba waangalie kwamba vipaji pia vinaweza kubadilishwa vikawa biashara. Unaweza kubadilisha kile ulichoweza kukibuni, kile unachokiweza au kile kipawa ambacho umepewa, mwisho wa siku ikawa biashara kuingizia pesa zaidi. Kwa hiyo tuna kasumba mbaya sana sisi vijana. Pale mwenzetu anapokuwa amefanya vema au anatoboa au anaenda mbele zaidi, huwa tunatamani arudi, na siku zote huwa tunamwombea mabaya. Lakini mimi nadhani iko tofauti kidogo, na pia na kampuni ambayo mimi naiongoza, sisi tunatamani mtu anapoenda aende mbali zaidi. Ndio maana tukasema tutamsupport Mwakinyo, tuko nyuma yake. Siku ile pambano tumeangalia, tumenunua ticket, na the good thing ni kwamba sisi ndio tuliouza ticket. Tumeuza kila kitu kuhusu ticket zote zinazohusiana na pambano la siku ile. Kwa hiyo tumeanza kusupport kuanzia pambano linaanza mpaka tunachukua ushindi usiku ule tulikuwepo. So kwa nini tumetoa hii shopping coupon? Kwa sababu hii pesa milioni 23,500,000, endapo tungekuwa hatujampa hii shopping coupon, maana yake yeye angekuwa alitumia pesa hii kwenda kununua nguo, kwa sababu ni kijana anahitaji kupendeza. Lakini leo pesa hii tumeitoa sisi. Kwa hiyo nguo atakuja kuchukua hapa, atakuja tu na kuponi yake, kuna roster pale anakuwa anaandika kila siku anapochukua. Hela hii anaweza kachukua akaenda kuinvest zaidi kwenye kazi zake, kwa sababu the more una invest the more ndo biashara yako inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo sisi tuliamua tumsupport kwa style hiyo, lakini pia hii inasaidia kuinspire vijana wenye vipaji wafahamu kwamba kama una kipaji, hiyo ni hela, hiyo ni kazi. Watu waendelee kupigana, watu waendelee kupambana. Kama unaimba, kama utapigana, unacheza mpira, endelea kuwa na juhudi, endelea kuwa na discipline, kwa sababu mimi naamini discipline ndio kitu ambacho kinaweza kuwa kimemfikisha hapa Bwana Mwakinyo na mtu mwingine yoyote ambaye amefanya. Ongeza sana Mwakinyo na kwamba sisi tuko nyuma yake na tuendelea kuwa nyuma yake mapambano mengine yote, kwa sababu mtu anapokuwa analiwakilisha taifa, yani wewe ni kama tunapeperusha bendera. Kwa kweli bwana, kitu alichofanya siku ile tulifurahi sana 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 sana, na hii inaonyesha ni furaha yangu mimi pia na watu wengine ambao pia wameona, wamefurahi, wamefurahia hili jambo. Si vibaya kama ukamuita Mwakinyo, huyu anapatikana, meneja wake yupo hapa, management yake yote iko hapa. Muite tuendelee kuinvest kwa kijana wetu ili aendelee kuwa mkubwa zaidi. Anafanya vizuri, ana kitu ndani yake. Sisi Vunjabei tumekiona, lakini natamani watu wengine wakiendelea kukiona ili bwana aendelee kupeperusha bendera ya Tanzania.
Kwa kadri siku inavyozidi kwenda na matukio yanayokuja mbele yangu na upana wake. Nishukuru sana washabiki wangu pamoja na taifa lote kwa ujumla kuacha shughuli zao kuungana na mimi kunisupport katika kitu nilichokifanya. Lakini pia tuwashukuru Vunja Bei ambapo wametupa tafu kwa kiasi kikubwa sana tangu kuanza tiketi, japo awali mimi nilikuwa naisikia tu Vunja Bei tangu sijakuja mjini na sikuwahi kufika wala sikuwahi kufikiria kama kuna siku ningeweza kupata mwaliko wao. Kumbe wao walikuwa na mawazo makubwa zaidi wananifikiria mimi. Kwa hiyo niseme tu nishukuru sana kwa nafasi niliyoipata, kwa sababu ni nafasi ya kipekee sana niliyoiona. Sisi vijana tunakatishana tamaa sana kwa kutokusapotiana, na hii inafanya watu kujiona hawawezi, kumbe wanaweza, lakini ni kukosa tu nguvu ya watu kukusukuma wala kukuonyesha kama wanakusupport.
Kitu walichokifanya ni kikubwa kwa sababu wameona kama kijana mwenzao na nini nimefanya kwa niaba ya nchi. Serikali ina nafasi yake kufanya kwa ajili yangu, watu binafsi wana nafasi zao kufanya kwa ajili yangu, lakini pia mashirika, makampuni na ofisi za watu binafsi pia kama Vunja Bei ambao wamejitoa kwangu. Mimi nashukuru sana kwa nafasi walionipa, ni kitu kikubwa sana. Kuwa na muonekano tofauti kila siku ni kitu kikubwa. Na sina cha kusema sana. Unajua watu wengi wananiombea Mungu, watu wengi wananisupport na sina neno geni ambalo nitasema litagusa mioyo ya kila mtu, lakini niseme tu Mwenyezi Mungu ndo anajua kila mtu anahitaji nini katika kumwombea mwenzake. Nashukuru sana Vunja Bei kwa nafasi walionipa, na hii itafanya vijana wengine wasikate tamaa wakipigana, hususan sisi wa upande wa ndondi. Watu wana nafasi, wanapata, watu wana uwezo, lakini wanauza mapambano wakifika nje, kwa sababu wanaona hata wakishinda wakija nyumbani hawapati thamani, hawathaminiki. Lakini hii itafanya watu wakazane waweze kufanya vizuri nje kwa kujua kwamba wakija nyumbani pia wanao nafasi ya kubebwa, hata kama sio serikali inaweza kuwashika, lakini kuna watu watakuwa wanawapa tafu kama hivi na kuwa mtu haumizi kichwa. Binafsi mimi ni kitu cha kujivunia sana kwa Vunja Bei. Nashukuru sana kwa walichokifanya, lakini pia hii inawapa muono wa mbali sana chipukizi wanaokuja pia na kufanya mambo makubwa ili waweze kuwa zaidi ya tulipo sisi.
Mezani ni vitu ambavyo Hassan Mwakinyo amevichagua, kama ambavyo unaona kuna moka hapa ya kwenda. Yes, vitu kama hivyo huwezi kupata sehemu yoyote zaidi ya Vunja Bei. By the way, kuna t-shirt hapa ambazo Mwakinyo amezichagua. Unajua dola 10,000 sio pesa ndogo, milioni 23 sio pesa ndogo. Kama ambavyo unaona pia hapa ni mzigo wa suruali ambazo Mwakinyo amezichagua siku hii ya leo. Hivi najiuliza hii dola 10,000 au milioni 23 itaisha kweli? Sababu ni pesa ndefu sana. Pia kuna moka ambayo pia Mwakinyo ameibeba siku hii ya leo, au sio? Moka za kwenda, raba za ukweli, wenyewe wanaita kidonge, panado. Unaambiwa watoto mjini wanaita kidonge. Okay, vitu kama hivi unajua huwezi ukapata sehemu yote ile zaidi ya Vunja Bei, au sio? Dondoka hapa mwanangu ambaye unacheki sasa hivi kupitia Carrymastory TV ili uweze kupata mikwaju kama hii hapa ambayo unaiona muda huu hapa. Box ambazo ili jina ya bana Mwakinyo, jina la hatari hili. Mtoto wa Kitanga amekuja amedondoka hapa Vunja Bei Store na amechagua pamba ambazo unaziona muda huu kwenye meza na bado anaendelea kuchagua nadhani. So vitu ni vingi sana hapa Vunja Bei, na kama ambavyo nilikuambia mara ya kwanza kabisa amepewa vocha ya dola 10,000 ambayo ni sawasawa na milioni 23 za Kitanzania ambayo atatumia kwa atumia na familia yake au yeye mwenyewe. Ladies and gentlemen, here tunaye the CEO wa Vunja Bei Store. Brother, mambo vipi?
Poa, inakuaje?
Zuka sana.
Fresh kabisa.
By the way, kabla sijaanza kuongea maneno mengi, na kuna post ambazo mnazipost kupitia ukurasa wenu wa Instagram kuhusiana na Iringa tarehe 22. Nataka wasanue washikaji ambao bado hawajasanuka, kuna nini ambacho kinaenda kutokea Iringa?
Iringa tunaenda kufanya kitu kikubwa sana. Kwanza tunaenda kufanya ukombozi. Wanasemaga freedom is coming tomorrow. Sasa Iringa freedom ya kwenye fashion ndio inaenda kutokea tarehe 22 mwezi huu saa 4 asubuhi. Issue iliyopo ni kwamba tumeshakuwa na maduka sehemu nyingine yote, lakini hatujawahi kufanya uzinduzi mkubwa kiasi hiki. Watu wanauliza kwa nini? Ni kwamba mimi wazazi wangu wako pale Iringa. Umeelewa? So mimi nilizaliwa Iringa mjini. Kwa hiyo pale sasa tunarudi kidogo kibabe, lakini pia tunawapelekea duka. Ni kwamba tunasema umeshashinda mechi za huko, sasa unaenda kupeleka kombe nyumbani. Kwa hiyo nalipeleka kombe pale na kombe pale nalipeleka kibabe. Lile duka liko pale. Kwanza hiyo sale tunaenda kufanya tarehe 22 haijawahi kutokea. Tutauza nguo shilingi 5,000. T-shirt kama hiyo umevaa wewe, hii nimevaa mimi, tutauza shilingi 5,000. Hiyo jeans tutauza shilingi 15,000. Hiyo viatu umevaa wewe nimevaa mimi, tutauza shilingi 10,000. Unaelewa? Kwa hiyo tutapiga sale kubwa sana, nataka watu wa Iringa waje kwa wingi, waipokee vizuri Vunja Bei. Na ndio maana tumeandaa na Vunja Bei Night ili kwamba tufurahi pamoja kwamba kitu kizuri kinakuja, lakini kesho asubuhi tunaendelea kupendeza kwa bei poa.
By the way, nimeona ana list ya wasanii ambao wataenda kule. Nimeona kama watu watatu wanne. Sasa nataka ututajie list ya wasanii full ambao watakuwepo siku hiyo kwa ajili ya ku launch duka jipya Iringa.
Wasanii wa 15 ndataja na watano sita, lakini kuna ambao hawaja confirm na ambao wamesha confirm. Ila ambao wamesha confirm mpaka saizi ni Billnass, atakuwepo Whozu, Lulu Diva, Amber Lulu, Jinako, Mike T, atakuwepo DJ Nas wa Iringa pale pale, atakuwepo Young Lunya Mbuzi, atakuwepo, wako wengi, wengine nasahau, ila wako 15. Yeah, na special appearance tuna watu 7.
Ambapo special appearance walio confirm mpaka sasa ameconfirm Hamisa Mobetto, Wolper, ameconfirm Tunda na wako wengi na sawa. Yeah. Lakini endelee kufuatilia kwenye page yetu, tutaanza kuwapost zile picha zao mtaona. Yeah.
Asante sana. Kwanza ni kabla ya kukuacha ningependa nikuulize swali la mwisho. Hao wasanii ambao wamewataja kwenye kuzindua duka hilo, nao siku ndio watakuwa wanatuuzia nguo au wao watakuwa wana deal na nini hasa tukiachana na show?
Sawa, tumesema kuna Vunja Bei Night tarehe 21 usiku Ijumaa. Tutakuwa tuna party pale VIP Club Iringa. Tutafanya kuanzia saa 4 usiku mpaka kuna kucha. Lakini baada ya hapo saa 4 asubuhi tutaenda kufungua duka. Kwa hiyo wale wasanii watatoa burudani kubwa sana pale ndani, watu wataenjoy. Lakini saa 4 asubuhi ukija dukani, ukienda counter utahudumiwa na Whozu. Ukienda kwenye jeans utakuta amekaa Jacqueline Wolper. Ukienda sehemu fulani unakutana na Hamisa Mobetto, ukienda sehemu nyingine utakutana na Young Lunya nani. Kwa hiyo watakuwepo dukani, tutakuwa tuko wote pale dukani na watakuwa wanauza nini, wanapokea hela, wanakuchagulia nguo, wanakuchagulia size. Then baada ya hapo watu waendelee kupendeza, yeah.
Hamisa Mobetto naye ataniuzia t-shirt ya 5,000 kama watu wengine.
Yeah, tena yeye aliniambia nataka kukaa counter. Kwa hiyo yule dada anapendaga hela. Lakini nikamwambia counter tumemchagua Young Lunya. Lunya huwa mwaminifu.
Kwa nini Hamisa umemtoa Sky Counter?
Anapenda sana hela. Kwa hiyo mtu anayependa sana hela sio mwizi, ila anapenda sana hela. Kwa hiyo ni rahisi kupata temptation. Unajua eh? Yule anaweza kuchelewa, inawezekana ikatokea nywele imepita pale, kapita Jonijo, lete hiyo nywele. Kwa hiyo anapenda hela. Hapana.
Sasa uone kama mbuzi naye atatembea nazo kama nani, kama Hamisa kama ambavyo unasema.
Hamna, hiyo mbuzi lile hip hop lile. Yule Mnyamwezi apendagi kesi. Hana noma, mimi nimeshakaa na mbuzi sana. Hapendi hela, anapenda hela kidogo tu kawaida. Yeah.
By the way, Fred, tumeona una invest sana kwa wasanii na leo tunaona umetoa vocha ya milioni 23 kwa Mwakinyo. Na Mwakinyo kama ambavyo tunajua ana deal na masuala ya ngumi, na kwa Tanzania ngumi haipewi support ile au nguvu ile kama ambavyo muziki unapewa. Why umeamua kuinvest au kutoa hiki ambacho umekitoa kwa Mwakinyo?
Yeah, nimeshasema since before. Sisi hatujaanza kutoka kwa Mwakinyo. Tusha support vijana wengi. Sema saa nyingine labda huwa hatutangazi, lakini vijana wengi pale tunapokuwa tumepata, tunafanya biashara. Pale tunapohisi tunaweza tukatoa kitu tukasupport kijana. Unajua yule ambaye ni kioo cha jamii ukimsupport unakuwa umeonesha wengi kwa sababu yeye anaonekana zaidi. Kwa hiyo tunasupport vijana ili wasivutwe. Hamna kitu kibaya kama mtu anapopanda ngazi mwingine anakuvuta ushuke, ile sio nzuri. Mimi ni kijana nimeweza kidogo kujitahidi kwenye biashara, nimeinuka kidogo. Kwa hiyo nimekutana na mazingira mengi sana ya kuvutwa nyuma hasa na vijana wenzangu. Kwa hiyo ninapomuona mtu anaanza kuinuka au mtu anaenda vizuri, huwa najua huyu atakuta yale alionikutaga mimi kipindi fulani. Kwa hiyo na mimi huwa najaribu kumpush aende mbele. Lakini pia unapomsupport kijana ambaye anahangaika, una inspire wengine wapambane zaidi. Ndio maana tunakomaa. Mwakinyo nilimuahidi. Kwa sababu mimi niliuza tiketi zake, nilikuwa naona shughuli yake inavyoenda, niliahidi kwamba ukishinda mimi nitatoa coupon voucher kwa ajili ya kushop dukani, maduka yetu lolote ya dola 10,000 ambayo ni milioni 23 na laki tano kwa rate Tanzania leo. Yeah.
Asante sana, sikuchoshe mzee wangu.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.